Na watu wengine tukikasana kabisa tujiandikishe, itafika kura milioni 4. Sisi pale kwetu as we speak today ni 6.5, na sisi tunataka kusukuma ifike milioni 10. Hiyo kura milioni 4 na milioni 10 tukiunganisha ni kura milioni 14. Tukitafuta za wengine, kwa sababu tuko na marafiki wengi, tutatoboa. Ni jukumu la viongozi, ni jukumu la watu ya Ukambani kujiandikisha. Huwezi sema kwa sababu umekosa miaka mingi umeinua mikono na umewachana na hiyo maneno. Kusema kwa sababu hakuna kazi inafanyika saa hii utajiandikisha kura na utapiga kura, itakuwa hiyo ujisaidii. Kuona kwangu iko matumaini kubwa sana, kwa sababu sasa ndio mumepata marafiki wa ukweli, watu ya Mlima Kenya, marafiki ambaye safari zote wametembea wametoboa. Sisi kutoka mwaka wa 2002 hakuna siku tumekosa kuwa ndani ya serikali. Tumekuwa mfalme ama tumekuwa chini ya mfalme. Sisi tukiwa pale ni watu ya kufaulu, kwa sababu kura zetu ni mingi na pia tunakuwa na mpango mzuri. Sisi vile tumeungana na watu ya Ukambani, hakuna vile tunaweza shindwa. Sisi tukiunganisha ya Ukambani na ile yetu, watu sasa ya Gema, Gikuyu, Embu, Meru, Akamba, kwa sababu hiyo ni muungano tumetengeneza ya kiutamaduni na tunataka tuipindue ikuwe ya kisiasa. Tutafaulu na njia kubwa sana. Na ningetaka kuambia watu wetu wa Ukambani, wakati ni sasa. Yangu ni maombi, msimame nyuma ya kiongozi wenu na muungane na mumshikilie, kwa sababu kiongozi anafaulu kwa sababu ya kushikiliwa. Ndio yeye pia apate nafasi ya kutoka nje ya Ukambani kutafuta marafiki. Pale nyumbani ashikiliwe na ashikiliwe vizuri, na watu wajiandikishe na waongee lugha moja, na yeye atembee na sisi kwingine, tutafute marafiki, tuungane pamoja, na tukiungana pamoja bila shaka tutafaulu. Na kwa hivyo niseme ile uamuzi viongozi wenu wamechukua ya kuungana na sisi na Wakenya wengine ni mwelekeo mzuri, because ile mumejaribu pale mbele mumekwama, na ndio unaona madharau kwa nchi ya Ukambani na kumdharau Kalonzo. Umeona juzi rais akitukana Wakamba kusema hao ni wakulima ya dengu, kukosea jamii heshima, kwa sababu wanaona nyinyi tu ni watu hamfai, kwa sababu kila mwaka mumeweka kura, mumetengwa. Sasa anaona nyinyi ni watu hana haja na nyinyi, anadharau kiongozi wenu, anadharau jamii. Hii ndio maneno tunataka tujiandikishe kura, ndio hata huyu rais tufundishe hii adabu, awache kutukana jamii, awache kutukana viongozi. Na njia ya kufanya hivyo ni kujiandikisha kwa wingi na kushikana na wengine, ndio siku ingine aheshimu watu ya Ukambani. Hii madharau inatokana kwa sababu kila mwaka mumetumika vibaya na mumesahaulika. Sasa yeye anakaa anaona nyinyi ni watu hamuna haja, hamuna heshima, anaongea juu yenu vile anataka. Kwa hivyo njia ya kutafutia jamii heshima ni kujiandikisha kwa wingi na kutafuta marafiki wa ukweli. Sisi tuko na rekodi nzuri sana ya kwamba sisi ni marafiki ya ukweli. Huyu William Ruto aliunga Rais Uhuru Kenyatta mkono, na sisi tukamwahidi tutaunga yeye mkono, na tulimuunga mkono, na yeye si wetu. Na siku hizi anatutukana, anatuita sisi wa kabila, na tukimpigia kura hakuwa anasema sisi ni wa kabila, tukampigia kura. Kufika pale akanyeta, akatugeuka, akatudharau, akaanza kutuhangaisha. Sasa tukamuondokea, na tukamuondokea kabisa, na tukasema wacha tutafute marafiki wapi ambaye ni ya ukweli kama watu ya Ukambani. Na ndio sasa sisi tunasema kwenda mbele, sisi tuko pamoja kama chanda na pete, na tutasaidiana. Na mimi niko na imani kubwa sana na uhakika ya kwamba tutafaulu na tutaunda serikali pamoja. Ndio.
Shukrani, asante sana Riggy G. Katika suala la kura umesema vizuri Wakamba wajiandikishe, ukasema pale Mount Kenya mnataka mfikishe milioni 10. Wakamba wanaweza dhani ni condition unawapea ya kujifikisha kama milioni 4 ama milioni 4.5. Does it mean kama hazitafika pale, nyinyi watu wa mlima hamtakuwa mnaweza saidiana na Wakamba, Ama hata kama tutajiandikisha tufike pale, zile kura tuko nazo hata kama ni milioni 1.5, hizo ndizo nyinyi mtakuja kama marafiki wetu venye umesema na kuweza kufanya kazi na sisi, ama mtatutenga kwa sababu kura hazijafika?
Hapana, hatuna condition yoyote. Yangu ni ombi tu, ni kusema yawezekana, na tungetaka tutie bidii. Ikifika milioni 4 itatusaidia sana, na inafika kwa sababu iko, lakini sio kusema ni condition. Hapana, sisi tayari sisi ni marafiki. Acha nikwambie, sisi tunamheshimu sana kiongozi wenu Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Hapo mbeleni ilikuwa inaonekana kama Bwana Kalonzo hana msimamo, na watu wengi sana walikuwa na wasiwasi naye, lakini tukiangalia nyuma, miaka 2 imepita, msimamo wake umevutia Wakenya wengi sana. Amesimama kidete. Mambo ya finance bill ile ilikuwa naumiza Wakenya. Kiongozi wenu alishawishi wabunge wake wa Wiper ya kwamba hawawezi ungana na William Ruto kuhangaisha Wakenya, na wakasema mambo ya finance bill hakuna. Na hiyo imevutia sisi sana na watu wengi sana. Namba 2, sisi kama watu ya mlima tuko na shukurani sana kwa Kalonzo Musyoka na senators ya Wiper na wale members of National Assembly. Siku rais aliamua kunitoa mimi na kuaibisha jamii yangu mbele ya Wakenya na nchi za kimataifa, wale walifunika sisi aibu ni watu ya Ukambani, na sisi tuko na shukurani sana ya kwamba senators wenu Kavindu, Wambua, huyu Manzo pale katika National Assembly wote walisimama na watu ya mlima, na sisi tuko na shukurani sana, na hilo jambo limechangia sana uhusiano wetu mpya. Na sisi ni watu ya shukurani na sisi ni watu ambao ukitutendea mema hatuwezi sahau. Kwa hivyo tuko na urafiki wa maana na wa kudumu. Hata kama kura zenu ni kidogo, hata kama hazifiki ile milioni 4, hilo jambo zilituonesha nyinyi ni marafiki ya kutegemewa na marafiki wazuri. Hata huyu Rais Ruto aliposikia tunaungana tukuegema, kwa sababu yeye anapenda sana kugawanya watu na anajua Mount Kenya ikiungana na Mount Kenya South ambaye ni Ukambani itakuwa na nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa sana kisiasa. Alitaka kutumia mbinu wakiwa na Kavaloko ya kutugawanya, na ndio huyu Kavaloko alienda akatafuta hii kijana anaitwa Mutuse, akamwambia kwenda tafuta mjadala ya kufukuza Riggy G, ndio watu ya Mlima Kenya wachukie watu ya Ukambani. Lakini sisi tukaonea hao mbali, sisi si wajinga. Huyu Mutuse si alisimamia tu watu ya Ukambani, hapana. Yeye alikuwa anatumiwa ndio kuwe na uhasama katika jamii zetu, na tukaona mapema na tukaelewa. Anapewa pesa kidogo na kudanganywa kwenda pale upeleke mjadala, ndio watu ya Mount Kenya wafikirie ya kwamba Wakamba ndio wanawatatiza. Sisi ni watu werevu, sisi si wajinga. Tulijua huyo ni kibaraka tu ametumika, lakini hatuwezi kubali uhusiano wetu uharibike kwa sababu ya yule kijana ambaye ametumiwa na Rais William Ruto. Lakini kiongozi wenu na wabunge wenu na senators wenu walisimama kidete, na sisi tuko na shukrani kubwa sana, na hiyo imechangia kiasi kikubwa sana kutengeneza urafiki wa kudumu kati ya jamii zenu. Na ndio sasa tumeungana pamoja kama Gema. Ni ombi langu tukae pamoja, na tukiwa pamoja tutafaulu, kwa sababu hii block yetu sasa iko very strong hapa Nairobi peke yake, kwa sababu hatukuwa tunaongea, na ndio tunasema kwa kwetu iko msemo ya kusema kama jamii zingeongea hazingepigana. Kama tulikuwa tumeongea hapo mbeleni na Kalonzo na sisi, hii Nairobi kura zetu ni mingi sana zikiunganishwa pamoja. Siku Mike Sonko alisimama kama gavana wa Nairobi, akapigiwa na watu wetu wa jamii yangu na Wakamba, alifaulu. Saa ile hatuongei, saa ile tunaweka kura zetu kikapu tofauti, sisi na nyinyi tunapoteza. Tukielekea mbele hii Nairobi, kiti ya gavana tutakubaliana na nyinyi na tutachukua kiti ya senator vile vile, kiti ya women rep vile vile. Katika eneo wakilishi bunge 17, tukiwa na mkataba mzuri na mpango mzuri kati ya Wiper na sisi, hizo viti tutachukua 14 out of 17. Hii viti yote imepotea kwa sababu hatuongei.
Na sisi ni cousins. Sijui ni shetani gani alikuja katikati yetu. Lakini tunasemanga God's timing is always the best. Saa hii tutaongea hata pale Mombasa. Tukiungana vizuri, tuunge candidate ya Wiper kiti cha governor na ile population iko pale ya Mlima Kenya, atakuwa governor asubuhi. Kwa hivyo hii ni chanzo, ni mwanzo mpya na tumeanza vizuri sana, na nataka kuhakikishia watu ya Ukambani tunaketi na Kalonzo kila wiki, tunaongea. Hata siku ya Alhamisi tutakuwa pamoja na tunapanga vizuri, na kati yetu tutakubaliana. Hatutaki tuseme ni huyu ama ni yule, ni mapema sana. Ile ya muhimu ni kuunganisha watu na kuandikisha kura, kuunganisha watu na kuunganisha watu na kuandikisha kura, na kuendelea kutafuta urafiki na kuongea na kupanga. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tukiendelea na hiyo njia tutafaulu pamoja.